Basi wazazi wanapokuwa wakimwaga binti yao namna hii, hawakosi neno la kusema, neno la baraka la kumtakia baraka binti yao kipenzi. Nikuombe tafadhali baba, karibu sana, tutakwenda kuchukua microphone hii na kisha utakwenda kusema yale ambayo umeandaa kwa niaba ya familia. Karibu sana tafadhali. Baba, naomba tumpige makofi na vigelegele, tumpige makofi na vigelegele. Makofi kina mama, makofi, vigelegele, vigelegele, vigelegele. Namna hiyo, karibu sana mzee Masawe.
Binti yetu Konso, ulivyokuwa mama yako alikufundisha mazuri sana, ukaendelea kukua, ukakuwa tena. Ulivyopata mchumba, mama zako wakubwa na wadogo na mashangazi walikukashia chini, wakakwambia mema na mazuri. Mlivyoenda kanisani wewe na mchumba wako, kama mlikuta katekista, mlikuta paroko, paroko msaidizi, akawaambia tena, leo mimi na mama yako hatukuambii tena yale, tunakuambia kama ifuatavyo.
Bwana amempa baba utukufu mintarafu wana, na kuithibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Anayemheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi, naye anayemtukuza mama yake huweka akiba iliyo azizi. Anayemheshimu babaye atawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake, akimsikiliza Bwana atamstarehesha mama yake. Mwanangu, msaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake. Akiwa amepungukiwa ufahamu, umwie kwa upole, wala usimdharau iwapo wewe umzima sana. Kwa maana sadaka apewayo baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa kwa kukuthibitisha. Yoshua bin Sira sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 6 na wa 12 hadi wa 14.
Binti yetu Konso, yazingatie, tafakari. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi, makofi, makofi mengi mengi, makofi mengi mengi.